Basi tusogee
Niingie kwake.
katika makaburi yetu ya
Lango, lango, lango.
Historia fupi ya marehemu Grayson Kanyenye Mabula. Kuzaliwa. Mtoto mpendwa Grayson Kanyenye alizaliwa kwa upendo wa Baba Mungu tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2019 huko Chato mkoani Geita. Kiasili ni Msukuma. Maisha yake na ya kielimu. Grayson Kanyenye alikuwa anasoma shule ya Fountain Gate ya Pre Standard 1. Maisha yake kwa ujumla na imani. Grayson Kanyenye atakumbukwa milele kwa kipaji chake cha kuimba kwaya na tabia ya uchamungu katika kanisa la TAG na pia upendo na ucheshi aliokuwa nao kwa watoto wenzie. Kufariki. Grayson Kanyenye alifariki tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwa kuchinjwa na kupigwa na kitu kizito kichwani mpaka kuuliwa, na atazikwa leo tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka 2024 kwenye makaburi ya Kilimo Kwanza kwa Maranga hapa Dodoma.
peke yao. Wakati huu tunaomba waombolezaji basi tusogee
Wote waingie kwake.
katika makaburi yetu ya
Lango, lango, lango. Tukichoka, raha tukichoka, raha tukichoka, tukichoka, raha tukichoka. Hilo jina, jina hili ni msingi haki kwangu ni akiba, ni akiba kwangu ni akiba, kwangu ni akiba, ni akiba.
walioandaliwa kwa ajili ya usafiri. Tunaomba kosta iwe karibu, andaa sadaka yake kabisa mkononi.
Yesu, Yesu, mchunga rafiki, mwalimu. Yesu, Yesu, mchunga rafiki, mwalimu kuhani, mwanzo mwisho,
Kuna kitu chochote umepoteza,
uzima
pita hapa kwa MC Vicks Inhaler
uzima kifoni, makifoni, uzima kifoni,
ili kwenda kumalizia kumpumzisha mpendwa wetu.
kukusifu sana, sifu sana,
Itapendeza kama wote tulivyo hapa, wote kwa pamoja tuongozane pale katika makaburi ya Kilimo Kwanza
kukusifu, kukusifu sana, kukusifu sana,
kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mpendwa wetu Grayson.
kukuendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie, e Bwana,
Lakini kwa wale ambao Mungu amewajalia kuwa na usafiri, basi siku hii ya leo tunaomba tuwe wamoja. Kama unaweza kuwabeba watu wawili watatu mpaka pale Kilimo Kwanza, Mungu atazidi kukubariki sana.
Bwana niinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande
Kwa wale ambao wanatumia usafiri wa daladala, basi mapema naomba niendelee kusisitiza wanaotumia usafiri wa daladala, naomba tuanze kutoka.
milima ya Bwana unipande, e Bwana, e Bwana uniinue kwa imani, nisimame, Nikae duniani asumbua po shetani nimatani ya mbinguni nitafika.
Kwa wakubwa, kwa wakubwa na wadogo, tajiri na maskini, lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Nitaomba Safe Costa isogee karibu.
Lango, lango, lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Hii ni Costa kwa ajili ya familia peke yao. Wakati huu tunaomba waombolezaji basi tusogee katika makaburi yetu ya
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
waombolezaji. Tunaomba tuanze kutoka, tuongozane kwenye makaburi yetu yanayopatikana pale Kilimo Kwanza.
Ili ni lango la raha, lango kila mtu apitaye ana.
Kama una usafiri itapendeza zaidi.